Ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya Yanga kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Kwa maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hata wale Vipers walizungumza hili jambo, walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja, walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000, kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata.
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana, Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania.